Najisikia uchungu, naomba twende hospital, tarehe za makadirio ni kesho.
Maira, vitu vya muhimu ushaandaa?
Tuwahi, sijisikii vizuri.
Pole mke wangu, tunawahi.
Wifi wahi, naumia. Oi, oi. Pole sana my wifi, tunafika, jikaze.
Yaani Maira, una masiara na mke wangu wewe.
Mbona uendeshi gari? Nitakutoa hapo mbele niendeshe mwenyewe.
Pole mke wangu, dakika 5 zimebaki tufike.
Ongeza mwendo. Naomba mnipishe kidogo nichukue vipimo. Pole sana, ila bado njia haijafunguka. Fanya mazoezi, bado sentimita 3 tu. Jikaze.
Tembea, tembea mke wangu, njia ifunguke.
Sawa. Nimechoka.
Jikaze, mkaribia kujifungua mke wangu.
Nurse, nurse nisaidie. Unajisikiaje? Tayari.
Asante mke wangu, umeniheshimisha. Naitwa baba. Asante kwa zawadi ya mtoto.
Asante mume wangu. Asante mwanangu, umeniletea mjukuu. Akitoka hapa anaenda kwako au anakuja nyumbani?
Itabidi aende kwako, si unajua kesho kutwa naenda Dubai.
Nitaenda nyumbani kwangu.
Sawa.
Itabidi nije kwako Eric nimhudumie. Mama, nikupe umbea ila usimwambie Eric.
Umbea gani tena Maira?
Tulia, utachoka mwenyewe. Za chini zinasema mtoto ni wa Joel, ila sidhani kama Eric anajua chochote.
Naomba usilete migongano mwanangu. Sitaki kuamini hili jambo.
Utaamini siku Joel atakapokuja kuchukua mtoto wake, mtabaki na aibu. Unasema nadanganya. Hivi unajua Anita ana mimba ya Eric?
Nyie watoto mna mambo mengi mpaka sasa umeshanivuruga, sijui lipi la ukweli na lipi la uongo.
Naumia kukuacha peke yako na mtoto, ila inabidi niende, nitakaa mwezi. Vumilia, kuwa makini na ndugu zangu.
Naelewa, usijali.
Naacha kadi ya benki, ukiwa na shida kachukue pesa. Muheshimu na umpende mama yangu.
Sawa mume wangu.
Tutakuwa tunaongea kwa video call. Na kupenda mke wangu.